Na pamoja na watoto wangu wawili.
Pole sana.
Asante.
Okay, wakati moto unatokea wewe unasema ulikuwa kazini. Mama wa watoto hao alikuwa wapi muda huo?
Mama wa watoto wangu, ina maana kuna kibanda tulijenga huku chini cha tuseme cha bidhaa na waga nakaa na uzauza kama vitunguu, nyanya.
Okay. Ndio.
Kwa maana hiyo hao watoto alikuja akawaacha nani nyumbani, ndo akawa amewaacha.
Ndio.
Ina maana kuna mtu alimpigia simu kwamba unahitajika huku kibandani, kuna mteja. Sasa ndo akawa amewaacha kimuda ili aende akahudumia yule mteja,
Ndio.
ndo akawa amemhudumia, na mimi nikawa katika muda huo ndo nikawa natoka kazini, ndo nafika nakuta nyumba nzima inaungua nani moto.
Okay, hao watoto uliowapoteza walikuwa ni wa umri gani?
Hao watoto niliopoteza, wa kwanza alikuwa na umri wa miaka 9 na alikuwa anasoma katika shule.